Yako inaendelea vyema. Karibu kwenye sehemu yetu ya jarida hii leo, ikiwa ni Jumanne, tunaangazia maswala ya kilimo bora na hususan usalama wa chakula nchini. Hii leo mataifa yanaadhimisha siku ya usalama wa chakula duniani na Kenya haijasalia nyuma. Pia Kenya inajiunga na mataifa mengine, na hii leo kwenye studio tunao wageni wawili wataweza kutusaidia kuelewa usalama wa chakula haswa ni upi na ni vyakula vipi ambavyo haswa vinafaa kuangaziwa. Je, vinafaa ni kutunzwa vipi ili viwe ni salama kwa matumizi ya binadamu? Karibu, mimi ni Agnes Gakunga na kipindi hiki unakipata kwenye KTN News pamoja na KTN Farmers TV, na wageni wangu ambao ni wawili ni Dora Momanyi ambaye ni mkulima na amevuka hatua mbele, yeye anaboresha bidhaa ambazo anakuza. Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Na pia tunaye Karen Biwott, yeye ni mtaalamu wa maswala ya usalama wa chakula. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Haya. Kama nilivyosema, leo ni siku ya kuadhimisha siku ya usalama wa chakula duniani. Kenya pia itaweza kujumuika na mataifa mengine. Mwanzo kabisa, umuhimu wa siku hii ni upi? Tuanzie kwako Karen.
Umuhimu wa siku hii ni ya kwamba tunaweza kuwakilisha kama wale wanasayansia wa chakula. Tunaweza kusensitize na kuwafunza wananchi kuhusu usalama wa chakula. Usalama wa chakula inamaanisha yale matendo yetu ya kila siku ambayo tunayofanya ili kuwezesha uboreshaji wa chakula. Chakula kiwe salama kwa kutumika na kwa usalama pia katika mashamba yetu vile tunavyovivuna hivi mazao. Ndio.
Na huu usalama ni kwa chakula ambacho kinatumiwa tu ni binadamu ama pia kile ambacho kinatumiwa na mifugo?
Katika kimombo tunasema kuna food na kuna feed. So kila ambacho tunaikuza katika mashamba inafaa kuwa ya usalama, fit for human consumption, na pia iwe fit kwa kutumika pia katika kwa wanyama, kwa sababu pia sisi kama binadamu we consume the animals. Tunaweza kutumia wale wanyama kama kitoweo, iwe ni kuku. So kile ambacho tunalisha hawa wanyama inafaa kuwa bora zaidi ili tunapo pia itumia iwe salama kwa mwili wetu na afya yetu.
Na bila shaka utaweza kutufunza ili kuhakikisha kwamba hata yule mkulima ambaye ni mfugaji ajue jinsi ya kumpa mfugo wake chakula ambacho ni salama, ili naye pia akila kama ni nyama ama ni maziwa ama yale mayai ya kuku, kuhakikisha kwamba kile anachokipata kutoka kwa yule mnyama pia ni salama.
Ndio. Ndio.
Kwako Dora, wewe ni mkulima ambaye pia unaboresha bidhaa. Kabla hata hatujaingilia zaidi kile ambacho unakifanya, wewe siku hii kwako ina manufaa gani?
Hii siku ya World Food Safety Day, mi kama value addition, mi nafanya value addition na pia na advocate for youth. So sana sana ni kuelimisha watu kwanza, vijana wadogo, the youth namaanisha, ili waweze kujua food safety ni nini. Ndo ukipata chakula unajua unatafuta nini, ndo ujue hicho chakula kiko sawa. Ukishajua food safety ni nini, alafu pia uweze kujua kutambua kama chakula si safe, unatafuta nini ukitambua. Ukishajua hivyo pia ukipata chakula si safe utamanage aje, utafanya nini? Ukipata chakula kimeharibika hivi utafanya vipi? Ukipata kiko na madhara yale utafanya vipi? So tunaweza elimisha watu hivyo.
Kwa hivyo umuhimu zaidi wa siku ya leo ni kuweza kutoa maelezo, kuhamasisha jamii, watu wa tabaka mbalimbali.
Kweli. Kweli.
Haya, wakati tunapozungumzia huu usalama wa chakula, labda mtazamaji anashangaa tunazungumzia haswa nini? Chakula ili kiwe ni salama, tunaanzia wapi? Ni katika upanzi, ni katika mavuno, ni katika mapishi, tunaanzia wapi?
Kawaida tunaanzia shambani. Shambani tunasema from farm to fork. Kutoka farm to fork tunamaanisha kutoka shambani kwenye sahani hadi pale ambapo unakila kile chakula. Unapopanda haya kabla ya kuvuna kuna vitu unafaa kuzingatia. Hii tunaita farm inputs. Unaweka nini katika Mbolea, ikiwe ni virutubishi, iwe ni dawa ya kupiga wale wadudu, kila kitu inafaa kuangaliwa na iwe up to standard. Kawaida tuna local standards zile ambazo tunazo nchini yenye inatuelimisha na kutupia zile kiwango ambacho tunafaa kutumia, ili tunapo pia kwa sayansi tunasema tunapoipeleka katika maabara, tunapozitest ili isiwe na yale madawa yaliyopigwa yakisalia kwenye chakula. Kwa hivyo usalama wa chakula unaanzia pale shambani kwa matayarisho na pale kwenye sahani unapokila. Kwa matayarisho haswa tuna focus na ile tunasema handling. Unaviguzaje kile chakula? Tunazingatia usafi, usafi wa mwili, usafi wa chakula na usafi wa mazingira, ili unapotayarisha ile chakula pia wewe yasikuletee maumivu katika mwili. Ndio.
Na wakati tunapozungumzia haswa, tuanze pale mwanzo, pale shambani katika upanzi, mkulima pale kijijini atakuwa na uhakika upi kwamba zile mbegu, kwa mfano kama ni mahindi, zile mbegu ambazo anapanda ziko sawa na zitaweza kumpa mazao ambayo yatakuwa ni salama?
Ndio.
Tuanzie pale mwanzo, mbegu, uhakika wa mbegu, usalama wake, ni mkulima atajuaje?
Kawaida tunasema wakulima wawe na ile kama they have the information. Kuna wale tunaita extension workers, kuna wale ambao katika waziri wa kilimo, that is agriculture, wao ambao wameweka wale katika different regions. Kuna ile wana produce kama ni the Kenya Seed, wanahakikisha kwamba ina ile uhusiano na kwamba inalingana na yale ile region ilipo, kama ni mbolea, kama ni ile mchanga ambao unatumika huko, so they match the seed with the farming region. So kawaida tunasisitiza wakulima kama ambapo tunafanya sisi tunafanya farmer engagement. So tunasisitiza wakulima wawe ile GAP certified good agricultural practices, inamaanisha wamefanya ile utafuti na wakazingatia kile ambacho wanaelezewa. Kama ni mbegu wanafaa kununua kama ni kwa ile board ambazo ziko certified za mbegu Kenya Seed, wako able ku advise, yani itatoa mimea ama itakupatia yield inatoshana aje. That way you assure safety of the seed you are using. Kama ni ile organic, pia watakuelezea jinsi ambavyo utaweka virutubishi kwa mchanga. Ndio.
Wewe kulingana na jinsi umezungumza kama mtaalamu ndio ambaye anazungumzia mkulima ambaye ana ufahamu wa kutosha.
Ndio.
Lakini kumbuka kwamba kuna yule mkulima pale kijijini hana ufahamu, haendi hata dukani kununua kama ni zile mbegu.
Ndio. Ndio.
Yeye mwenyewe anaingia kwenye ghala, anachukua mahindi ambayo aliyavuna msimu uliopita, anayakongoa na anayapanda.
Ndio.
Kwa yule mkulima, kwa sababu hana hata yule afisa wa kilimo kuweza kumweleza hata maelezo zaidi, hana huu ufahamu.
Ndio.
Huyo mkulima naye itakuwaje kwamba yale mahindi, atajuaje kwamba yale mahindi anayoyapanda yako salama?
Ndio. So kwa hivyo kama zile tunawaita small scale farmers, wale ambao nyumbani tunapanda for subsistent use, yani tuitumie katika nyumbani. Kawaida si ati tunapanda ili tuuze, tunapanda ili tupate ya kutumia kwa nyumba. So kwa hivyo tunahakikisha usalama wa chakula na mbegu kwa kuhakikisha kama yale uliyoyavuna umeyakausha. Unapokausha hii mbegu inamaanisha ule unyevunyevu uliokuwa kwa mbegu umeshuka, yani umereduce to an acceptable water content. Hiyo unyevunyevu ikiwa ya chini zaidi inamaanisha umeweza ku prolong ile shelf life ya mbegu na unaweza kuyastore kwa ghala kwa muda mrefu. So kawaida kabla ya kutumia ile mbegu unahakikisha iwe imekauka zaidi ili isi encourage ile tunaita kwa kibiolojia aflatoxin, ili iwe salama kwa mwili. So kwa hivyo tunahakikisha unakausha mbegu ya kutosha ili ku reduce hiyo unyevunyevu yenye tunaita na moisture content kwa mbegu. Ndio.
Haya, sasa tukielekea kwake Dora, wewe kama mkulima ni unahakikishaje kwamba kile ambacho unakipanda, bado tuko pale katika upanzi, kile ambacho unakipanda kitaweza kukupa mazao ambayo ni salama?
Mi kama mkulima nina Haja yangu kubwa ni kwamba niweze kuuza mazao yangu baada ya kuyapanda. Kwa hivyo cha kwanza nafanya ili niweze kuuza mazao yangu, lazima nitafute mbegu bora. Na ninafuata wale extension workers vile mwenzangu amesema. Mkulima anafuata extension workers ndio waweze kumprovidea na mbegu bora. Licha ya gharama yenye inakuja na kupata mbegu bora, unaangalia aftermath, baadaye nikishauza nitapata faida gani?
Na kukatiza kidogo, samahani Dora, bado unajua tukiwa kwenye msimu wa siasa kuna maswala mengi na waniaji mbalimbali.